Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kila mmoja yuko vyema kabisa kwa neema ya Bwana. Na siku ya leo kwa kweli imekuwa ni njema kabisa na imekuwa ni siku nzuri kwako mpendwa na hata kwangu pia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya ajabu ambayo ameiachilia juu ya maisha yangu. Mpendwa, ninakwenda kuzungumza nawe mambo machache sana kwa namna ambavyo ninahitaji niweze kushare nawe jambo, nahitaji niweze kushare nawe mambo mengi zaidi ya kiroho, na lengo kuu ni kuweza kumfahamu huyu Kristo na kuweza kumweka ndani yetu tena zaidi na akazidi kutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninatamani tukajifunze jambo fupi tu, na kwa ufupi sana, ninaamini mpendwa, litakusaidia na litakufanya kuwa na upana zaidi wa kiroho ndani yako. Litatanua fahamu zako na kukufanya kuwa ni mtu bora zaidi katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kawaida. Neema ya Mungu ikawe pamoja nasi sote na Roho Mtakatifu akatuongoze vyema ili tukajifunze yale ambayo Bwana amekusudia wakati huu kwenda kujifunza. Nami nikukaribisha sana, kwa majina naitwa Prophet Baraka na nakukaribisha sana katika chaneli hii. Mambo mengi utajifunza mpendwa, wewe unayenitazama na unanisikiliza wakati huu. Yako mambo mengi sana utajifunza. Yako mambo mengi sana ambayo yatakuja juu ya maisha yako. Yako mambo mengi sana ambayo utajifunza na yatakuinua kiroho kwa namna moja ama nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nikukaribishe sana, karibuni na wapenda nyote, na kila mmoja namkaribisha sana. Mkaribishe rafiki yako, mkaribishe ndugu jamaa, basi kwa pamoja tukauone ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, nikukaribishe sana. Na kabla sijaendelea, ninatamani ndugu mpendwa, tuweze kuomba angalau kwa ufupi tu, na baada ya hapo nitaendelea. Bwana Mungu, asante, ninakushukuru. Asante Bwana kwa neema yako na kwa nguvu zako. Hakika wewe ni mwaminifu Bwana. Jina lako litawale na likainuliwe. Ninakutukuza kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Asante kwa neema hii ya ajabu ambayo umeiachilia tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia Bwana juu yangu na juu ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya uhai na afya ambayo umeiachilia juu yake. E Bwana, wakati huu tunapokwenda kujifunza neno lako, Mungu katawale juu yetu, Mungu ukawe pamoja nasi, na Roho Mtakatifu akatuongoze, na Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi kutufundisha na kunena sawasawa ndani yetu, akatuongoze vile ambavyo inapaswa. E Bwana, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Bwana, fahamu za mtu huyu anayenisikiliza wakati huu zikafunguke ndani yake na zikapate kuwa njema. Ninakushukuru kwa maana Mungu utakuwa pamoja nasi, maana umesema popote walipo wawili watatu, nami nitakuwa katikati yao. Asante Mungu, tunaamini ya kwamba ukati yetu. Wewe ni Mungu utakayetuongoza. Nisinene kwa mawazo yangu, bali Roho Mtakatifu akanene. Nisinene kwa fikra zangu, bali Roho Mtakatifu akazungumze na watu hawa. Mimi siyajui Bwana matatizo yao, lakini wewe wayafahamu. Roho Mtakatifu Bwana akajifunue ndani yao, nguvu zako zikatawale ndani yao. Mimi si kitu Bwana mbele zako na juu ya watu hawa, bali ni wewe tu Bwana ndiye uliye mkuu katikati yetu, na ni Mungu peke yako ndiye unayetuwezesha na kutupa uhai na nguvu zaidi. Ninakushukuru na kulihimidi jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena na tena, mpendwa, kwa wewe unayenisikiliza wakati huu. Ninaamini kabisa ya kwamba mengi utajifunza na mambo makuu utayakwenda kuyapokea wakati huu. Ninatamani nizungumze nawe ama nishare nawe kwa habari ya ujumbe mfupi tu unaosema afya ya maisha yako. Afya ya maisha yako. Basi wewe ambaye una noti mahala unaweza ukaandika pia na Mungu atakubariki. Afya ya maisha yako. Ninapozungumzia afya mpendwa, ninaamini kabisa ya kwamba watu wengi wanafahamu afya ni nini. Ninaposema afya ya maisha yako, maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo Mungu anatamani tulifahamu. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji tukifahamu katika neno hili ambalo linasema afya ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Afya ya maisha yako. Tunajua ya kwamba kila mwanadamu anatakiwa kuwa na afya bora katika maisha yake. Kila mwanadamu anatakiwa kuwa na afya bora katika maisha yake. Yawezekana ndugu mpendo, ukawa na vitu vyote katika maisha yako, au ukawa na vitu vyote ambavyo vinastahili mwanadamu kuwa navyo, lakini ukawa umekosa afya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema afya, maana yake ni kwamba yapaswa kila jambo katika maisha yetu likapate kuwa na afya. Lisipokuwa na afya, jambo lile litaitwa ni dhaifu sana. Ndugu mpendwa, wacha nikwambie siku ya leo, yawezekana ukakutana na mtu ama ukawa mmoja wao, una fedha za kutosha, unamiliki kila kitu, vitu vingi sana unavyo na mambo mengi unayo ambayo yanakukamilisha wewe kuwa ni mtu ambaye amekidhi mahitaji yake au hajapungukiwa. Maana yake ni kwamba ninachomaanisha ni nini? Yawezekana una gari, yawezekana una gari, una majumba, una biashara nyingi, una kila kitu, una fedha za kutosha, unamiliki migodi na sehemu mbalimbali, lakini unapokosa afya, hayo yote hayana thamani. Hayo yote hayana thamani. Utayaona ni machungu sana, utayaona kana kwamba hayafai. Lakini ukiwa na afya bora ndani yako, ukiwa na afya bora ndani yako, amani itapatikana, kicheko kitapatikana, furaha itapatikana. Lakini unapokosa amani, ndugu mpendwa, maana yake ni kwamba yawezekana ukawa na fedha, ni sawa, kwa sababu kila mtu anapaswa kuwa na fedha, kila mtu anapaswa kuwa na mafanikio, kila mtu anapaswa kuwa na yale ambayo anahitaji yeye ili kukidhi mahitaji yake. Is okay, sikatai, ni sawa. Hayo yote ni muhimu kwetu na ndiyo mahitaji ya kawaida katika maisha ya hapa ulimwenguni. Ni sawa kabisa, kwa sababu hauwezi ukasurvive au ukaweza kupata mahitaji fulani kama huna fedha au huna vitu ambavyo vitakuwezesha wewe kuwa na fedha. Naam, tuachane na hayo. Nikizungumzia afya nazungumzia nini? Yawezekana una elimu, yawezekana una degree, una elimu nzuri sana, yawezekana uko vizuri sana, lakini tatizo linakuja kubwa zaidi kwenye maisha yako, afya si bora au afya haiko bora. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kumaanisha ni kwamba yawezekana kazi yako haina afya, yawezekana uchumi wako hauna afya, yawezekana biashara ulionayo haina afya, yawezekana kila unachokifanya hakina afya, ndio maana hakifanikiwi. Lakini lengo langu na kitu ambacho ninataka ufahamu zaidi ni kwamba kila jambo linapaswa kuwa na afya, kila kitu kinatakiwa kuwa na afya. Unapokosa au afya inapokosekana katika jambo fulani, hilo jambo tutaliita ni dhaifu, hilo jambo tutaliita limechoka, hilo jambo tutaliita kana kwamba ni jambo dhaifu sana. Ndugu mpendwa, ninachotamani uelewe ni kwamba yawezekana una mwili lakini afya ya mwili wako si bora sana. Yawezekana una biashara lakini afya ya biashara sio bora sana. Yawezekana unafanya kazi huko ofisini lakini kazi yako afya yake si bora sana. Ninachotaka mpendwa uweze kuelewa na ujifunze jambo hili ni kwamba kila sekta ama kila mahala panatakiwa kuwa na afya, panatakiwa kuwa na afya bora ama afya inayostahili. Wacha siku ya leo Mungu akazungumze nawe juu ya afya katika kila sekta ya maisha yako. Hebu acha Mungu leo akaongee na wewe. Hebu acha nguvu ya Mungu ikaachiliwe juu yako. Hebu acha nguvu ya Mungu ikajae ndani yako. Hebu acha nguvu ya Mungu ikakujilie nyumbani kwako, ili afya ambayo imesuasua au afya mahala ambapo imepungua, Mungu akaseme nawe. Mungu akaachilie afya kwenye maisha yako. Mungu akaachilie afya kwenye kazi yako. Mungu akaachilie afya kwenye biashara yako. Mungu akaachilie afya kwenye ndoa yako. Mungu akaachilie afya kwenye masomo yako. Mungu akaachilie afya kwenye ufaulu wako. Mungu akaachilie afya kwenye mawazo yako. Mungu akaachilie afya kwenye kuongea kwako, ili unaponena ukanene vyema zaidi na watu wakavutiwe na hekima yako. Mungu akaachilie afya, akaachilie afya kwenye mifugo yako. Mungu akaachilie afya kwenye miguu yako. Mungu akaachilie afya kwenye mifupa yako. Ndugu mpendwa, wacha jambo hili likatawale kwenye maisha yako. Wacha neno hili likatawale ndani ya maisha yako. Nami natamani na ninapenda sana ya kwamba uwe na afya katika kila sekta. Nami pia binafsi ninapenda kuwa na afya mahala popote pale. Maana yake uchumi wangu uwe na afya, biashara yangu iwe na afya, kazi yangu iwe na afya. Maana yake ni kwamba masomo yangu yawe na afya, ufahamu wangu uwe na afya, Mwili wangu pia uwe na afya. Maana yake ni kwamba ninatamani nawe mpendwa unayenisikiliza na kunitazama wakati huu, kila jambo la maisha yako likawe na afya. Nami ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea zaidi kwa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba ukawe na afya katika kila sekta. Yawezekana unahangaika sana ndugu mpendwa katika jambo fulani nalo halisogei, lakini wacha Mungu aachilie afya ndani ya jambo hilo. Lazaro alipokufa alikufa kwa sababu afya yake ilishakuwa dhaifu. Lazaro hakuweza kunyanyuka tena kwa sababu mwili wake ulishakosa afya. Lakini Yesu alipokuja kuirejesha ile afya kwa kutamka neno njoo, naam, lile neno lilibeba afya ndani yake. Wacha nami maneno haya na neno hili la siku ya leo likawe afya ndani ya biashara yako. Yawezekana mpendwa, biashara yako imelala, kazi yako inasuasua, maeneo fulani fulani ya maisha yako yamesinzia, yamelala. Hebu wacha neno hili na ujumbe huu wa siku ya leo ukafanyike afya katika kila sehemu ambako pamelala. Ukafanyike afya ujumbe huu kwenye ndoa yako, ukafanyike afya kwenye elimu yako. Acha ujumbe huu wa leo ukafanyike afya kwenye mikono yako, ukafanyike afya kwenye kitovu chako, ukafanyike afya kwenye utumbo wako. Yawezekana kuna watu ambao wawili watatu ninaongea wakati huu wananitazama, wana shida ya madonda ya tumbo, wana shida ya magonjwa fulani, wana shida ya presha, wana shida ya kisukari. Hebu acha ujumbe huu ukafanyike afya mahala ambapo ugonjwa umekaa, ugonjwa huo ukaondoke, na badala yake maneno haya yakae na ujumbe huu kae ndani yake. Ninakuombea afya kwa jina ya Yesu. Ninakuombea afya kwa jina la Yesu. Ninaachilia afya ndani ya jambo ambalo limekuwa dhaifu kwenye maisha yako. Hebu wacha Mungu akatawale siku ya leo. Wacha Mungu akaachilie neno lake na ujumbe huu fike ndani yako. Yawezekana nyumbani kwako kuna watu ambao wamelazwa, yawezekana nyumbani kwako kuna watu ambao wamefungwa. Hebu acha ujumbe huu kafanyike afya kwa jina la Yesu. Nami ninatamani ya kwamba mpendwa, ukavuke na kutawala siku ya leo. Neema ya Mungu ikajae juu yako, neema ya Mungu ikaachiliwe ndani yako. Nami namsihi Bwana na naisi neema yake ikashuke juu ya utosi wako, ikashuke juu ya utumbo wako, ikashuke katika miguu yako. Neema ya afya ikashuke ndani ya mwili wako, neema ya afya ikashuke ndani ya ufahamu wako, neema ya afya ikashuke ndani ya elimu yako, neema ya afya ikashuke ndani ya ndoa yako, ikashuke ndani ya watoto wako, ikashuke ndani ya utumbo wako, ikashuke ndani ya uti wa mgongo. Neema ya Bwana ikashuke ndani ya kiuno chako, neema ya Bwana ikashuke ndani ya shingo yako, ikashuke ndani ya macho yako. Neema ya Bwana ikashuke, ikashuke, ikashuke ndani ya masikio yako. Yawezekana kuna baadhi ya viungo ambavyo haviko sawa na vimepungukiwa na afya ndani yake, na kwa sababu hiyo vimekuwa dhaifu viungo hivyo. Hebu acha neema ya Bwana ikashuke hapo, neema ambayo imebeba afya ndani yake, neema ambayo imebeba afya ndani yake, na maneno haya na ujumbe huu ukawe afya katika maisha yako. O rabasekiribuka ya rabaseketiribusaka. Acha tu afya ikatawale ndugu mpendwa kwenye maisha yako. Acha tu siku ya leo afya ikakamate mahala popote katika sekta zote za maisha yako. Hebu acha tu ujumbe huu kafanyike afya kwenye maisha yako. Acha tu ujumbe huu kafanyike afya kwenye maisha yako. O rabasikiribukaya, ninakuombea afya kwenye maisha yako. Ninakuombea afya kwenye uchumi wako. Ninakuombea afya kwenye hatua zako. Ninakuombea afya kwenye macho yako. Ninakuombea afya, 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 afya ndiyo kwenye kinywa chako. Ninakuombea afya kwenye masikio yako. Ninakuombea afya kwenye macho yako. Ninakuombea afya ndiyo kwenye misuli yako. Ninakuombea afya ndiyo kwenye ufahamu wako. Ninakuombea afya ndiyo kwenye macho. Ninakuombea afya kwenye uti wa mgongo. Ninakuombea afya kwenye miguu yako. Ninakuombea afya kwenye mikono yako. Ninakuombea afya kwenye mbavu zako. Afya, afya kwenye utumbo wako. Ikiwa walisema ya kwamba kuna uvimbe ndani yako, wakasema ya kwamba kuna vifungo ndani yako, wakasema kuna jambo ambalo ni sugu haliwezi likaondoka, hebu acha maneno haya yakafanyike afya kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Hebu acha Yesu atawale tu, Yesu atawale tu, Yesu atawale kwenye maisha yako. Hebu mwache Yesu atawale tu kwenye maisha yako. Hebu acha tu Yesu atawale juu ya maisha yako. Acha tu Yesu atawale, atawale, atawale kwa jina la Yesu. Nami nasema Yesu atawale kwenye maisha yako, na neema ya Mungu ikue ndani yako, na neema ya Mungu itanuke ndani yako, na neema ya Mungu itawale ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa, moyo wako umeshakwisha kufunguka kwa ajili ya kulipokea neno hili. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Rabasikiribukaya rabasikitiribusakarabakaya. Mungu ni mwema, ndugu mpendwa, ninashukuru sana kwa kuwa Roho Mtakatifu anafanya kazi na Roho Mtakatifu yuko kazini. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza na tuendelee kujifunza kwa habari ya ujumbe ambao unasema afya ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Afya ya maisha yako. Biblia inazungumza wazi kabisa kwa habari ya ujumbe huu, kwa habari ya ujumbe huu. Nami natamani ndugu mpendwa ukajifunze leo kwa habari ya neno hili. Tukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 na mstari wa 15 hadi wa 17. O rabasi kiribokaya. Yeremia sura ile ya 30 na mstari ule wa 15 na mstari wa 17, kwa maana mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Biblia inasema kwamba mbona unanililia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Basi watu wote wakulao wataliwa na adui zako. Biblia inaendelea kusema wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Mstari wa 17, maana nitakurudishia afya. Biblia inasema mstari wa 17, nitakurudishia afya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu mmoja na mtu wa pili na mtu wa tatu waseme tu kwamba maana nitakurudishia afya. Rudia tena tu, ndugu mpendwa, maana nitakurudishia afya. Huo mstari wa 17 unasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu hautakaye. Na ukisoma ukianza tena mstari wa 17 unasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, asema Bwana. Haleluya, haleluya. Yeremia anajaribu kutuelekeza jambo ambalo Mungu alizungumza naye. Anasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema na ameahidi kwako ya kwamba atakurudishia afya. Wacha neno hili likawe afya kwenye maisha yako. Wacha neno hili likawe afya kwenye maisha yako. Na ukisoma pia Yeremia sura ya 33, Yeremia ile sura ya 33 na mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 9, Biblia inazungumza wazi kabisa. Maandiko yanasema ule mstari wa 4, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi katika habari za nyumba za mji huu. Haleluya. Katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda, na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga maboma na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ili kuyapinga maboma na upanga. Mstari wa 5 anasema wanakuja kupigana na Wakalidayo, lakini ni kuzijaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu. Haleluya. Mstari wa 5 unasema wanakuja kupigana na Wakalidayo, lakini ni kuzijaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana Mungu alikuacha kwa kitambo kidogo. Yawezekana Mungu aliona kana kwamba uovu uliokuwa nao na mabaya ulikuwa ukiyatenda Mungu akakuacha, Mungu akakaa mbali na wewe. Lakini tazama mstari wa 6, Biblia inasema, tazama nitauletea afya na kupona. Tazama nitauletea afya, manake ule mji. Na leo hii wacha Mungu akauletee mji wako afya na kupona. Acha siku ya leo Mungu akawaletee ndugu zako afya na kuwaponya. Acha siku ya leo Mungu akailetee kazi yako afya na kuiponya. Acha siku ya leo Mungu akailetee biashara yako afya na kuiponya. Acha siku ya leo Mungu akailetee elimu yako afya na kuiponya. Acha siku ya leo Mungu akauletee mwili wako afya na kuuponya katika jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 6, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Haleluya. Anasema nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu twende ule mstari wa 7. Biblia inasema kwamba nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza, manake kama hapo awali. Yawezekana ndugu mpendwa, siku ya leo unahangaishwa na magonjwa, lakini Mungu anasema nami nitawarudisha wafungwa, nami nitawarudisha wafungwa. Yawezekana kuna watu waliofungwa nyumbani kwako, kuna watu ambao walifanyika mateka, kuna watu ambao walifungwa na shetani, lakini Bwana anasema nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda. Hebu wacha leo mji wako kaitwe Yuda, ambao Bwana aliwarudisha wale waliokuwa mateka sehemu fulani mahala fulani, akawarudisha. Anasema nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Yawezekana wakati huu wa leo unasumbuliwa na vitu fulani, unasumbuliwa na magonjwa fulani, unasumbuliwa na shida fulani, unasumbuliwa na dhiki fulani. Hebu acha Mungu akafanye jambo kuu, akakurejeshe afya kama ambavyo kabla ya kuwa na magonjwa hayo, kabla ya kuwa na maumivu hayo ulikuwa vizuri kabisa. Hebu wacha Mungu akatende, wacha Mungu akafanye tofauti na akatende zaidi, na ukawe na afya njema kuliko hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa kila mmoja anaanza kunielewa na ananielewa vyema. Ikiwa kwa sasa una magonjwa fulani, ikiwa kwa sasa kazi yako haiendi, ni kwa sababu afya ya kazi yako haipo. Wacha Mungu akairejeshe afya kama hapo kwanza, maanake kama hapo mwanzo. Ikiwa yawezekana afya yako, yawezekana madaktari au ndugu zetu wamesema kwamba hauwezi kuponyeka tena, hauwezi tena kutibika ndani yako. Hebu wacha maneno haya na ujumbe huu ukafanyike kuwa afya ndani ya utumbo wako. Yawezekana unasumbuliwa na magonjwa fulani ambayo mimi siyatambui na yatambua Mungu. Yawezekana unasumbuliwa na kifafa, yawezekana unasumbuliwa na ini, unasumbuliwa na figo, unasumbuliwa na ugonjwa fulani wa kuvimba mwili, unasumbuliwa na ugonjwa wa madonda ya tumbo, unasumbuliwa na presha na kisukari, unasumbuliwa na uvimbe. Hebu acha Mungu siku ya leo hili neno likapenye na likaingie ndani ya maumivu hayo, likapenye ndani ya eneo ambalo hapo ndiko penye magonjwa na maumivu. Hebu acha tu ujumbe wa leo ukafanyike kuwa afya kwa jina la Yesu Kristo. Achilia tu imani yako, achilia imani yako, kuza imani yako ili Mungu akakuponye siku ya leo. Na ninaamini kabisa maneno haya ya siku ya leo yanakwenda kufanyika afya juu yako katika jina la Yesu Kristo. Yanakwenda kufanyika afya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu acha tu Bwana akafanyike kuwa uwezo na mamlaka siku ya leo. Acha tu Bwana akafanyike uwezo na nguvu na uponyaji kwenye maisha yako. Biblia inazungumza wazi ikisema ya kwamba nami nitawasafisha, huo mstari wa 8, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote. Biblia inasema ya kwamba ambayo kwayo wamenitenda dhambi, kwayo wamenitenda dhambi, na Mungu akakurehemu na akusafishe maovu yote ambayo ulitenda na makosa yote mbele zake. Biblia inasema ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Ule mstari wa 9, Biblia inasema na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia. Biblia inaendelea kusema kwamba watakaosikia habari ya mema yote ni watendeayo, nao wataogopa na kutetemeka, kwa sababu Biblia inasema kwa sababu ya mema yote na amani nitakayoupatia mji huo. Nami nasema kwamba kwa siku ya leo na wakati huu Bwana akaupatie mji wako amani.
Bwana akaupe mji wako amani katika jina la Yesu. Nami maneno haya ninayatamka juu yako yakawe amani na afya. Ikiwa kazi yako ilifungwa na maadui zako, ilifungwa na wabaya wako, acha Bwana akaachilie afya kwenye kazi yako. Acha Bwana akaachilie uponyaji kwenye maeneo ya nyumba yako. Acha Bwana akaachilie uzima na afya wenye nguvu ndani ya familia yako, na wale wote ambao walikuwa wamefungwa kwenye nyumba yako, acha Bwana akawaweke huru siku ya leo. Na neno hili nalituma kwako likafanyike afya kwa jina la Yesu. Neno hili likafanyike afya kwenye maisha yako. Neno hili likafanyike afya siku ya leo kwa jina la Yesu. Yawezekana mwaka jana ulishindwa kufanikiwa. Yawezekana uliombewa sana mwaka jana lakini haukuweza kufanikiwa. Yawezekana watu wengi walikuwekea mikono, watumishi wengi walikuombea, ni sawa nao maombi hayo yalifanya kazi ya kukuepusha na mambo mbalimbali, lakini siku ya leo, hebu acha Bwana azungumze na wewe kwa maneno haya. Nami ninakuombea kwamba kila sehemu ambayo haina afya ikapate kuwa na afya. Yawezekana biashara yako haina afya, na ndio maana kila unapofanya biashara haiwezi kasogea. Yawezekana mwili wako, viungo vyako havina afya, na ndio maana kila siku na maumivu makali wakati wa mchana, usiku, asubuhi na nyakati zote. Wacha neno hili likafanyike afya ndani ya mifupa yako, likafanyike afya kwenye misuli yako, likafanyike afya ndani ya mishipa ya moyo, likafanyike afya ndani ya figo zako, likafanyike afya ndani ya ini lako. Acha maneno haya yakatembee ndani yako, acha tu maneno haya yakakae ndani yako. Na siku ya leo ninaitangaza ikawe afya na uponyaji juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nami ninatangaza afya katika kila sekta ya maisha yako. Yawezekana kuna mahala panayumba, yawezekana kuna mahala hapaendi sawa, lakini wacha siku ya leo na wakati huu wa sasa maneno haya yakafanyike afya mahala ambapo pamelala, mahala ambapo pamekufa, mahala ambapo ni pakavu. Yawezekana kuna ujangwa kwenye maisha yako, yawezekana kuna shida kwenye maisha yako, kuna mateso, kuna maumivu makali kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye ndugu zako, na hapo umekaa hauna amani kwa sababu ndugu zako wamekutenga. Maana yake ni kwamba ile afya ya upendo, afya ya umoja, afya ya mshikamano, afya ya maambatano imekosekana. Shetani ameondoa afya hiyo, na kwa sababu hiyo akaweka udhaifu, na huo udhaifu ukakaa katika familia yako, na ndio maana siku ya leo unaanza kuishi kwa taabu. Fulani amekutenga, dada, kaka, mjomba, shangazi, babu, baba, dada, mama amekutenga. Ni kwa sababu ya afya ya upendo imekosekana. Wacha ni nene afya juu yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia neno hili likafanyike afya ya kuwapatanisha, likafanyike afya, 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 afya kukutanisha na ndugu yako, likafanyike afya, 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 afya na amani juu ya maisha yako. Yawezekana kuna watu ambao wamekutenga kwa sababu ya udhaifu fulani uliokuwa ndani yako. Yawezekana watu wamekutenga kwa sababu kulikuwa na udhaifu wa kifedha juu ya maisha yako, kulikuwa na udhaifu wa kiafya ndani yako. Hebu wacha siku ya leo Mungu aliye hai na Yesu Kristo akuponye, uwe huru kwa jina la Yesu. Nami ninanena maneno haya, pokea ndani ya moyo wako, yapenye ndani ya moyo wako ili yapate kukuweka huru kwa jina la Yesu. Pokea afya ndani yako, pokea afya ndani yako, pokea afya ndani yako, pokea afya ndani ya utumbo wako, pokea afya ndani ya kinywa chako, pokea afya kwa jina la Yesu katika miguu yako, pokea afya kwa jina la Yesu ndani ya ndoa yako, pokea afya kwenye elimu yako, pokea afya kwenye miguu yako, pokea afya kwenye ufahamu wako, pokea afya kwenye kazi yako, pokea afya kwenye misuli yako, pokea afya kwa jina la Yesu kwenye moyo wako, pokea afya kwenye ini lako, pokea afya kwenye tumbo lako. Wamesema na madonda ya tumbo, wamesema ya kwamba una uvimbe, wamesema ya kwamba una shida fulani ambayo imeshika misuli yako, wamesema ya kwamba una tatizo ambalo ni sugu kwenye moyo wako, una tatizo ambalo haliwezekaniki tena. Madaktari wamesema ya kwamba wao hawawezi. Wacha Bwana aliyeshikilia afya njema mkononi mwake aiachilie juu ya maisha yako, nami naiachilia afya hii juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea wewe unanitazama wakati huu, pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Gusa mahala panapokusumbua wakati huu, nami ninatangaza afya kwenye masikio yako, natangaza afya kwenye macho yako, natangaza afya kwenye kiuno chako, natangaza afya kwenye mifupa yako, natangaza afya, afya, afya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Rabasikiribuka ya Sekete. Pokea afya ndani yako kwa jina la Yesu. Ninamuona mtu mmoja anapokea afya. Ninawaona watu wawili wanavuka ndio. Nawaona watu watatu wanavuka ndio. Nawaona watu 10 wanavuka ndio. Nawaona ndugu zako wanatawala ndio. Nawaona ndugu zako wanafunguliwa ndio. Ninawaona watu wanahama kwenye shida na dhiki ndani ya familia yako katika jina la Yesu. Pokea afya ndani yako. Pokea afya ndani yako katika jina la Yesu. Pokea afya, pokea afya. Ninatangaza kwa kila jambo likainuliwe sasa. Natangaza kila jambo likainuliwe sasa. Kama Lazaro jinsi ambavyo alifufuliwa na alikufa kwa sababu alikosa afya ndani yake, pumzi yake haikuwa na afya, na ndio maana ikazidiwa na ule umauti, na watu wengi waliangamia kwa sababu afya ilikosekana ndani yao. Yawezekana umekosa kazi, umefukuzwa kazi kwa sababu ule umoja na ule ubora wa kazi yako ulikosekana. Maana yake udhaifu ulikaa, na ndio maana hukufanya kazi bora, na ndio maana walikuona mbaya ofisini kwako. Yawezekana biashara yako ilikufa, yawezekana ulikuwa ukijihusisha na kujishughulisha na mambo fulani, lakini leo hii yamenyamaza kimya, ni kwa sababu yalikosa afya. Wacha nitangaze afya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza afya, afya, afya kwa damu ya mwana kondoo. Wacha niachilie afya, ndiyo naachilia afya kwa jina la Yesu. Hao waliokutenga ni kwa sababu ulikuwa dhaifu. Hao waliokutenga pembeni wakasema hauna akili, wakasema ufahamu wako ni mdogo, wakasema elimu yako ni ndogo, ni kwa sababu udhaifu ulikaa ndani yako. Shetani alikuja akaachilia udhaifu ndani yako. Wacha niachilie afya siku ya leo kwa jina la Yesu. Ninaachilia afya, naachilia afya kwa jina la Yesu. Ninatuma afya ndani yako. Biblia inasema ya kwamba naye hulituma neno lake waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Nami naliachilia neno hili lije ndani yako, nalituma katika chumba chako, nalituma ndani ya miguu yako, nalituma ndani ya masikio yako. Ninaona watu wanafunguka, ninaona watu milioni wanafunguka ndani ya taifa la Tanzania. Naona watu maelfu wanafunguliwa ndani ya ulimwengu wote katika jina la Yesu Kristo. Afya ikatawale ndani ya maisha yako, afya ikakae kwenye miguu yako. Wamesema hauwezi kuinuka tena, wakakupa magongo, na leo hii ni miguu yako. Wacha nikuambie neno la leo, siku ya leo na wakati huu, ya kwamba wakati umefika wa afya ya miguu yako. Wawezekana wamekupa miwani umevaa na ukawa na macho manne na sio mawili ambayo Mungu alikupa. Wacha nikutangazie siku ya leo, pokea kwa jina la Yesu. Ninaachilia afya, afya, afya ndani ya macho yako. Ninaachilia afya, afya ndani ya figo zako. Yawezekana wamesema ya kwamba macho yako hayawezi tena, masikio yako yamekufa, lakini wacha siku ya leo hii sauti kayafungue masikio yako. Hebu wacha siku ya leo ili neno likapenye ndani yako. Nami ninaamini kabisa na kwa hakika ya kwamba neno la Bwana li hai na tena linakata zaidi ya upanga uwao wote ukatao kuwili, na neno la Bwana ni moto. Wacha nilitume juu ya maisha yako, wacha niliagize ndani ya maisha yako, na ninaamini kabisa ya kwamba ndugu mpendwa, kuna mambo ambayo yanaondoka kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo yanahama kwenye maisha yako wakati huu. Hii saa ninayoongea kwamba kuna watu wanafunguliwa, wakati huu ninaoongea kuna watu wanavuka. Ninaona hatua zinahesabika juu yako, hatua za mafanikio, hatua za kupona kwako, hatua za kusikia tena, hatua za kuona tena, hatua za kusimama tena. Wamesema ya kwamba miguu yako haiwezi tena, wamesema ya kwamba moyo wako una shida, wamesema ya kwamba macho yako hayawezi tena, wamesema ya kwamba uti wa mgongo hauwezi tena, lakini pokea neno la moto ndani yako, likuponye, likuponye, likutengeneze. Nami nalituma neno ambalo ndani yake lina misingi miema, ndani yake lina uwezo na mamlaka, ndani yake lina upako wa Bwana, ninaumimina juu ya mgongo wako. Pingili hizo zinakwenda kutengenezwa kwa damu ya Yesu. Ninaona imani ya mtu ina